Usiku wa Jumapili wa tarehe 28 katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam kulikuwa kuna ugawaji wa tuzo. Tuzo hizo ni kubwa upande wa Afrika ambazo zinaitwa Consumer Choice Award Africa, ambapo tuzo hizo husisha makampuni na brands mbalimbali, ambapo pia humo ndani kunakuwa kuna mastaa wanahusika katika tuzo hizo. Mojawapo ya mastaa ambao walikuwepo katika michuano hiyo ni dada yetu Hamisa Mobeto. Msanii huyo, mwigizaji huyo na mwanamitindo huyo Hamisa Mobeto alitajwa katika vipengele viwili tofauti. Kipengele cha kwanza, Female Brand Influencer of the Year. Kipengele cha pili, mwanadada Hamisa Mobeto ametajwa kwenye kipengele cha Female Wear Fashion Designer in Eastern and Southern Africa. Hey, mwanadada Hamisa bwana amefanikiwa kuchukua vikombe vyote viwili. Mwanadada Hamisa amefanikiwa kuchukua tuzo zote mbili katika vipengele vyote viwili alivyokuwepo, amefanikiwa kubeba vyote na kubaki navyo hapa nchini kwetu. E bana, yani mambo ni moto na mambo ni fire. Mwanadada Hamisa anazidi kutupa raha na kuzidi kutufanya kwamba Tanzania sasa tunakaa kimasomaso kwa kumwangalia na kumlinda, kwa sababu inatakiwa tumtafutie mabodyguard. Ni mwanadada ambaye anatuwakilisha vizuri kabisa katika nyanja zote ambazo kasimama yeye kama yeye. E bwana, sisi ni Digital Magazine, hatuchelewi, hatupoi kukuletea habari motomoto. E bana, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.
Good evening, ladies and gentlemen. First of all, I want to say thanks to my customers. It's because of them that I'm here today. And also to my fans who voted crazy. And to my management and to everybody who keeps supporting me. Thank you so much.